Kamuuzia andazi 5,000. Nyie ndio mmemfilisi. Wabongo si mnajua kuongeza sifuri. Mzungu kaja vizuri, unamuuzia eti kichana cha nywele 600,000. Kwa nini asioge kwa mawazo? Wazungu wanapigwaga eti wanaenda kununua wanawake kule show time eti $200. Jamani, nyie wadada mnajua kuibia wazungu $200. Wakati sisi tunajipigia Buguruni 3,000. Sasa juzi kuna wadada waliingia mkenge, tumefika Buguruni pale tunaenda kununua wanawake, wadada wakaingia mkenge, walivyoona wazungu wakatuacha kundi letu, wakaenda kwa wazungu pa wazungu wanauza how much, wadada wakadongonezana ili wawapige wazungu. Wakawambia $300. Mzungu mmoja akasema nina 5,000. Akasema kumbe mnajua Kiswahili mbwa nyie. Wakataka kuondoka, mwingine akasema au tuwape 10,000 sisi wote. Yaani wanazijua. Wadada siku hizi wakiona wazungu wanajua ndo wale wale. Mzungu hawezi kwenda kununua malaya bwana. Yaani mzungu mpaka ujue amepata hamu ya kununua mwanamke, jua kala viazi, urojo, nini. Zile vile vyakula vao huwezi kusikia hamu bwana. Vinakuwa kama we kata bwana chao.